Ni tukio la kihistoria kwa sababu haikuwahi kutokea Chama cha Mapinduzi kuongozwa na mwanamke kwa nafasi ya mwenyekiti. Hivyo tuna imani kwamba Mama Samia ameenda kutengeneza historia na itaenda kukumbukwa kwa vizazi na vizazi vijavyo. Lakini pia na imani na Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ameonyesha kwamba anapenda demokrasia, anapenda siasa za ushindani. Hata hotuba yake aliyotoa hivi karibuni kupitia Bunge la Jamhuri ya Tanzania wakati anaenda bungeni kwa mara ya kwanza kuelezea uelekeo wa serikali yake, alionyesha nia ya kutaka kushirikiana na vyama vya upinzani katika kufanya siasa na kuendesha masuala mbalimbali ya kitaifa. Hivyo kwa mtazamo wangu mimi, uchaguzi huu wa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi utaenda kuleta tija hasa katika demokrasia ya nchi yetu.
Hili swala binafsi wananchi wamelipokea kwa furaha, na tunaona baadhi ya wanasiasa wakongwe walikuwa wametoka, walienda kwenye vyama vya upinzani, lakini sasa hivi wamerudi ndani ya CCM. Tunaona kwamba matumaini pia yapo ndani ya chama, kupatikana ndani ya demokrasia na hata ndani ya serikali yake kwenye uongozi tunaona pia demokrasia ikipatikana sasa, kwa sababu tunaona hata wanasiasa waliokaa kimya kwa muda mrefu sasa hivi wamerudi kuongea na vyombo vya habari hivyo.
Kwanza nimefurahi sana Mama Samia Suluhu Hassan kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa alifanya vizuri kwenye waziri, pili alifanya vizuri kwenye makamu wa rais, na mpaka sasa amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama tawala. Kwa hiyo chama kimemwamini na kimemchagua tena kuwa mwenyekiti, na historia ya mama imekuwa ni historia kubwa katika nchi yetu, kuwa rais mama na kuwa mwenyekiti wa chama tawala, na tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ataifikisha nchi yetu mbali.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ninachomshauri Mama Samia ni kwamba sasa ni kipindi cha kuimarisha demokrasia. Jambo la kwanza, asiogope demokrasia, akubali demokrasia ni mfumo wa dunia uliopo, kwamba awape nafasi wengine ambao sio wanachama, kwa sababu demokrasia inapoimarika ni athari kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini asiogope hilo, kwa sababu Watanzania nini mahitaji yao ayatazame, nini mahitaji yao, ndio mfumo tunaotaka tuupate.
Ni stahiki yake kuwa, kwa sababu anapokuwa mwenyekiti wa chama halafu akawa ni rais, na kwa vile ametangaza dhamira yake ya kwamba anataka kuonana na viongozi wa vyama vya kisiasa, basi inakuwa ina sound vizuri anapokutana na wenye viti au makatibu wakuu wa vyama, na ni kiongozi mkuu wa chama cha siasa pia, basi inakuwa ni lile jambo limekaa vizuri. Yale yatakayozungumzwa, yatakayojadiliwa, atayachukua kuyafanyia kazi, ikiwa kama na yeye ni mwenyekiti, badala ya kwamba yeye awe ingekuwa ni mjumbe tu katika kamati yao ya kamati kuu, lingekuwa lile jambo halina impact kubwa katika ibidi liamuliwe na viongozi wengine wa juu yake.